Kudhulumu azidi kudhulumu, na mwenye haki azidi kuwa na haki, na mwenye kutakaswa azidi kutakaswa. Acheni mara moja kufanya hicho mnachotaka kukifanya na mjitakase, la sivyo gharika itawashukia.
Kaka samahani, hii njia sio salama kwako.
Mcheke kwanza. Sio salama kivipi yani? Wewe ni nani unanizuia mimi nisiende na safari zangu? Nani wewe? Eti. Oh, hey, mimi mjini kitambo sio kijua, long time ago. Kuda dadeki. Mjini hapa mimi kitambo. Nimesumbua sana, wananijua macho macho. Chewa sio 4 5 mimi. Wanajua mtakuuliza. Wewe unaonekana afu mgeni wewe, mtoto mzuri afu unanizuia nisipite. Wewe nani yani? Nani? Malaika. Eh? Nani? Jini. Eti. Oh, hey, mimi mjini kitambo sichokijua, ni long time ago si tupo mjini. Mimi sio wakuja, usinichukulie poa ujue. Afu mwenyewe namba macho macho. Chewa sio 4 5 mimi. Na mimi sipite. Huko kuna nini? Kuna nini cha kunitisha? Oh, mimi shule nilikuwa namba kishetani shule ya msingi, shule ya sekondari. Mimi nilikuwa sio mtu mzuri, afu ananijua mtaa mzima huu. Oh, hey, mimi napita na nifanye chochote. Zuchu, mwa, I love you so much.
Mimi naitwa TUNU. Unavyoniona hapa, sina ndugu wala jamaa wa kujua hali yangu. Kakaangu, mimi ni mtu ninayeishi maisha yangu kutangatanga tu mtaani. Unavyoniona hapa, sijala tokea asubuhi. Nakuomba kama una 200, naomba unigee nikanunue hata kipande cha muhogo.
Umesema unaitwa TUNU na hauna pakula wala pakulala, si ndio? Sawa, mimi naweza nikakusaidia hiyo pesa ya kula. Vipi kuhusu maradhi? Yaani namaanisha sehemu ya kulala.
Kakaangu, kama nilivyokuambia, mimi tu ni mtu wa kuishi mtaani, sina hata sehemu ya kulala.
Sawa. Vipi kama mtu akiamua kukusaidia vyote kwa pamoja? Yanamaanisha kula na maradhi pia. Karibu sana nyumbani. Karibu sana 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 sana. Mke wangu, aliyoko mbele yetu ni mgeni wetu. Anaitwa Tunu. Tunu, unamwona hapa, huyu ni mke wangu mimi. Sawa? Kwa hiyo usiwe na hofu yoyote wala usijisikie vibaya. Mke wangu, huyu binti namuona hapa mbele yako. Binti nimemkuta njiani na nimemkuta mazingira ambayo sio rafiki. Nikaamua kumchukua nimlete nyumbani ili nimuulize vizuri, na kama kuna namna yoyote ambayo tunaweza tukamsaidia tumsaidie. Kwa sababu ningesema nimwache pale, huyu ni binti mdogo sana, angeweza kupata na matatizo makubwa mno, ambapo kwa hivi nimemsaidia, hatujui kuna jambo gani ambalo linaweza tumemwepusha nalo. Sio, umenielewa mke wangu? Kwa hiyo Tunu mama, jisikie huru, jisikie huko nyumbani, jisikie fresh kabisa. Nadhani mke wangu kwa hilo utakuwa umenielewa. Sawa mama?
Samahani Badi, tunaweza tukaongea pembeni mara moja.
Sawa tu mke wangu. Tunu, jisikie huru. Umeelewa eh? Jisikie huru, jisikie kuwa na amani mamangu. Hapa ni nyumbani umefika. Sawa?
Hivi wewe Baba D, una akili kweli? Unavosema huyo binti aishi hapa bila aibu, unamkaribisha karibu karibu hapa. Akipata matatizo eh? Akipata matatizo huyo binti wa watu, wewe unajua familia yake au chimbuko lake alipotoka huyo binti? Ya mdogo wako tu yanakushinda, unaleta mzigo mwingine humu ndani. Aya, akatufia, tuna sehemu ya kumpeleka. Sasa huyo binti kikimpata chochote, mimi sitohusika. Bila hivyo utoe hapa miguu yako umfuate huyo sijui ndo Tunu, umrudishe ulipomtoa.
Sasa Mama D, unataka tufanye wema wa design gani mke wangu? Hizi ndo baraka zenyewe mama. Alafu huyu ni binti mdogo. Hakuna sehemu nyingine yoyote yule ambaye anaweza kupata msaada zaidi yetu sisi. Maana yangu mimi kumchukua sio kwamba sisi shirika la msaada mke wangu. Lakini ni wema kidogo tu, ndio maana nimekwambiaje kwa siku mbili tatu tutamsaidia. Hebu vuta picha sasa. Sawa, vuta picha ili nimekukuta wewe. Binti mdogo umeokotwa barabarani. Mtu kama katuma kutenda kake kawema kake kadogo tu kakupeleka nyumbani. Aya, unasikia sasa mtu alienda kukusaidia kakutoa kaenda pembeni anakusengenya kwamba ng'ombe atoke. Wewe sasa ungefanyaje? Tumia utoto kidogo mke wangu.
Hapa si umefanya ni shirika la msaada. Sasa huyo binti kitakachomkuta humu ndani, kwa sababu wewe ndio uliomng'ang'ania, mimi sitohusika kwa namna yoyote ile.
Sawa. Sawa, kuna shida. Nimekuelewa.
Yaani wewe ni mzembe na mwili wako wote huu bado unaporwa.
Kila siku wewe wewe, kila kitu ni wewe. Kila unachokifanya ni wewe tu. Sijawahi kukutana na mtu mzembe kama wewe. Wewe ni mmojawapo. Hivi unajijua wewe ni mzembe? Ninakutuma unasema umepoteza. Laiti ungelijua ninavyokuchukia. Ninakuchukia. Unajua ninavyokuchukia? Sijui umetoka kijijini gani. Inaonekana hata uko shule ulikuwa unapata masifuri masifuri. Yaani wewe kakako akija utamalizana naye yeye mwenyewe. Mimi sitoingilia kitu chochote.
Dada, tayari nimemaliza.
Na wewe nenda, nitakuja huko huko.
Shem, samani. Huyu ni nani kwani?
Yule ni mgeni wa kakaako. Amemleta hapa nyumbani, tutaishi naye kwa sasa. Simeshaona hapa ni kituo cha kulelea watoto yatima. Kwa hiyo kakako ndo kamleta. Na wewe ya kwako yanakushinda. Kisa kufuatilia ya watu. Maliza ya kwako kwanza.
Unajua mara mwisho tulivyoonana hakuniambia unaitwa nani. Na kinachonishangaza, uliwezaje kujua kama ile njia ilikuwa na hatari upande wangu?
Naitwa Tunu. Hata mimi sielewi, ila kuna muda nikimtizama mtu naona hatari inayokuja mbele yake.
Na vipi kuhusu wazazi wako?
Sikumbuki chochote, ila mara ya mwisho nilishtuka nikajikuta chini ya mti.
Pole sana na karibu nyumbani.
Naogopa, naogopa sana.
Usiogope, kwa sababu mimi ni kama wewe.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Unataka kumaanisha sisi ni majini eh?
Ashi! Hapana, sisi sio watu wabaya, sisi ni watu wema. Tupo kwa sababu ya kuwasaidia wanadamu.
Sasa inawezekanaje kuwa hivi? Mbona sikumbuki chochote?
We Tunu. Tunu. We Tunu wewe.
Unapata nguvu ya kulala kwa watu? Umeolewa wewe au nimeolewa mimi? Tena unajiachia kabisa. Aya, mama mwenye nyumba, simama kafate mkaa.
Kaka, kaka, pole sana kakaangu. Wakati mwingine ukitembea unatakiwa kuwa makini.
Sawa dadangu, nilikuwa natembea tu, ghafla nikajisikia moyo unaniuma, nikaishiwa nguvu na kuanguka. Asante sana dadangu, asante sana kwa msaada wako.
Sawa, mimi naenda.
Unajua mwanangu, kuna vitu vinanichanganya sana. Yaani kuna vitu vinanivuruga. Unajua pale mtaani kuna binti blaza kamleta. Umeona? Na mimi kabla ya kumuona pale asubuhi nimekutana naye. Kwa simu niliagizwa nipeleke Mazaga. Nimekutana naye akaniambia bwana njia usipite. Nikamletea mgomo, nikambishia. Unajua? Nikamletea za ubishi. Na kweli mwanangu nilipopita kule mimi nikafokolewa na waune. Shansoma. Kutoka pale kudi mtaani na mkuta mtaani, kachili katulia. Unajua? Nikamuuliza shemeji, bwana huyu vipi? Akaniambia kaitoka na blaza. Umeona? Sasa mimi nanichanganya na nivuruga yani. Jeshi hapo mimi nikapata yule binti nikamuuliza, bwana vipi? Akaniambia ile hali inamtokea tu mara oh, muda mwingine anaona vinatokea mbele, si haelewi yani maana yake. Yaani mpaka nachanganyikiwa mwanangu.
Pole sana, sijui ingekuwaje.
Kama isingekuwa huyo binti kukusaidia. Saidia.
Yaani wewe acha. Kama sio yule binti sijui ingekuwaje. Lakini yote ni wewe. Nisingeinua mguu wangu mimi kukufuata wewe. Uzuri vikao ndio maana nimetoa mguu wangu mimi kukufuata wewe ili nikuletee taarifa uipate. Na mkuu anakutafuta. Na unajua kwamba hii zamu yako ni kwako wewe. Na watu wote wanakuangalia wewe.
Basi nimekusikia. Sasa wewe maneno maneno ya nini? Nishakwambia kwenye hivyo vikao nitahudhuria.
Sawa. Mimi si ndio kwenye mihangaiko yangu.
Unajua ndugu yangu, sasa hivi dunia imebadilika sana. Haipaswi kumwamini mtu yoyote ambaye unakutana naye njiani. Na kama unavyodai, baada ya kukutana naye njiani na akakwambia hiyo njia usipite, na ukapita akakutokea matatizo, na bado umerudi nyumbani umekutana naye tena nyumbani, tena akiwa anaosha vyombo, tena unadai ameletwa na kaka yako. Je, huyo kaka yako anamjua vipi huyo binti mpaka kumwamini kumleta nyumbani kwenu? Nitarudia tena sentensi ya kwanza kama nilivyokuambia. Kwa sasa dunia imebadilika sana, mtu yoyote hupaswi kumwamini, inabidi uwe macho macho, ndugu yangu, kwa sababu lolote linaweza katokea dakika yoyote na muda wowote. Sijui umenielewa?
Na mimi nimekuelewa mwanangu. Itabidi niishi naye kwa akili sana yule binti. Macho macho mwanangu.
Sawa, wewe nenda. Muda wote ndio kutuma mkando umefika sasa hivi. Masaa yote ndio unaenda kuleta huo mkaa muda wote huo. Sijui ukoje. Nipe mimi huo mkaa mimi. Mume wangu, mbona leo uko hivyo? Kuna shida gani?
Nimefukuzwa kazi. Na nimefukuzwa kazi kisa matofali yamepotea pale kazini. Na inavyosemekana kwamba mimi nilifanya mchakato wa kuiba ile matofali nimeuza. Kwa tajiri kaja pale anasema kwamba mimi moja kwa moja ndio nimeuza matofali. Nimekataa katu katu kwa sababu najua kabisa mke wangu mimi sijawahi kufanya ushenzi wa design hiyo. Mke wangu mimi sio mwizi, nimeapa kabisa, lakini tajiri hajanielewa. Nikasema basi sawa. Sawa, naombeni mnikate basi mshahara ambao nilitakiwa nilipwe na leo ndio tutakiwa tupatiwe pesa zetu. Basi yale matofali yaliyoibiwa wanikate, wamesema hela wananikata na kazi nafukuzwa. Yaani wanasema kwamba yoyote yule atakayefanya wizi kazini apate mshahara na kazi pia naacha.
Sielewi. Nimejaribu sana kuomba. Kila mtu ambaye ninayemwamini na ambaye nilikuwa najua kabisa huwa anaweza kanitetea, nimeongea naye, lakini kila mmoja anategemea ugali wake, kila mmoja anapambania ugali wake. Kwa kifupi,
Hey, haya yote niliyajua. Ndio maana nilikuwa ninakwambia wewe kila siku niliyafahamu. Unazidi kuleta mikosi humu ndani Baba D. Kuna huyo ndugu yako anakula kama fuko. Achana tu na huyo ndugu yako. Kuna mwingine huyo TUNU. Kutu ukimtuma kulala, yeye ndo anakula hatari. Aya, umefukuzwa kazi, tutakula wapi? Eti Baba D, tutakula wapi? Yeye ndo ameleta mikosi yote hii. Kwa sababu kwanzia tuishi humu ndani hatujawahi kupataga hiyo mikosi kama ulioileta hapa leo ya kufukuzwa kazi. Kama una hela baba, mimi niambie mapema, ugali hamna. Nijibebe virago vyangu niondoke zangu kwetu. Sijaua mimi. Sasa hivi una hela, chakula hamna, ugali pia hamna.
Mshirika, huu mguu unaona hapa nimetoka kwa Mama D kumfikishia ujumbe ule niliopewa na mkuu nimfikishie. Lakini nilivyoingia pale kama kaona kuna kaugumu fulani nikaona.
Ugumu? Ugumu gani huo?
Mwanzo wakati tunaenda pale kulikuwa pa kawaida, lakini nilivyoenda hii mara ya pili ile zindiko la ile nyumba limeongezewa, limeongezeka jingi sana, na ninavyoona yule anataka kutukimbia.
Ndio maana siku hizi anatugeuka eh? Maana tukimuita kwenye vikao hahudhurii hata kidogo. Tukimwambia njoo huku haji. Hapa inabidi twende tumfate mkuu, tumwambie, tumueleze yote. Haiwezekani. Anatugeuka. Hivi hivi anatugeuka. Wewe umetoa. Imefika zamu yangu mimi nimetoa. Mama Eliki naye katoa. Mama Shani naye katoa. Yeye tu hataki kutoa. Hapo anatugeuka. Hatuwezekani. Umesikia? Tumtafute mkuu popote alipo, tumwambie. Haiwezekani hata kidogo. Na siku ya leo asipohudhuria kwenye kikao, tunamvua kabisa. Tutajua jinsi gani ya kumfanya yule. Tutajua sisi na mkuu tutamwambia.
Sawa, ila tumwangalie sana yule. Unajua hii zamu ya kwake, au hataki kutoa yule eh? Mshirika.
Basi sawa, tukutane baadaye kwenye kikao.
Sawa mshirika mwenzangu.
Wewe shoga yangu, mwenzako huyo kakangu hata simuelewi yani. Kila akija ana mpango mpya, kila akija ana mpango mpya. Yaani hata sielewi kama hata ana mpango wa kutoka kwenye hii nyumba.
Shoga yangu, usiniambie ngoma ngumu. Kwa hiyo ndo kakako kakaza kabisa, hataki kusikia swala la kutoka humu ndani.
Yaani amekaza, unajua amekaza.
Sasa sikia shoga yangu, hapo inabidi ufanye kitu. Yaani usilegelegee shoga yangu, kaza buti, pambana. Ukiweka hiyo sura yako ya huruma shoga yangu umeisha. Ushaona mtu yupo serious. Usiwe mjinga shoga yangu, fanya kitu.
Kosa nimfanyeje?
Mpige chini.
Kwamba nimuue.
Sasa hapo wewe usichoelewa kitu gani shoga yangu eh? Wewe naye kama mtoto mdogo kila kitu uelekezwe.
Fanya kitu ndugu yangu. Nzuri.
Nzuri.
Shoga yangu, mimi naondoka.
Aya, sawa, tutawasiliana basi.
Hivi kila kitu nilichokiona ni ndoto au uhalisia? Na kama ni uhalisia, yule ni mtu ni nani?
Nilikuambia Tunu, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Popote uendapo na mimi nipo. Najua kuna mengi sana unajiuliza kichwani mwako, ila unachotakiwa kutambua, wewe ni zawadi ya maisha.
Bado maneno yako yananifunga kwa haya ninayoyawaza.
Amka. Pasta. Wewe nimekuonya mara ngapi na hutaki kusikia? Inaonekana wewe hauna nidhamu kabisa. Kila siku unachelewa wewe tu shule, kila siku unachelewa wewe shule. Sasa nakwambia hivi, leo hauwezi kuingia darasani. Nenda nyumbani kaite wazazi wako. Kuja hapa njoo na mzazi wako. Sasa ole wako usirudi. Alafu kesho uje wewe mwenyewe na miguu yako uje hapa shule. Hauwezi kuingia darasani. Sisi tunatoa taaluma ili nyinyi muelewe, lakini wanafunzi mmekuwa mnatusumbua sana. Tunafundisha nidhamu. Umesikia? Toka nenda nyumbani. Hakikisha hapo unarudi na mzazi wako. Wanafunzi wamekosa nidhamu, wapumbavu pumbavu hao. Wanafunzi kama hawa, mimi ndo dawa yenu. Sisi tumesomea kuwafundisha nyinyi. Tabia mbaya siku zote haifundishwi, tabia nzuri ndio inafundishwa. Tutaendelea kuwafundisha, tuendelee kuwachapa viboko mpaka munyooke.
Hivi kila kitu nilichokiona ni ndoto au uhalisia? Na kama ni uhalisia, yule ni mtu ni nani?
Nilikuambia Tunu, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Popote uendapo na mimi nipo. Najua kuna mengi sana unajiuliza kichwani mwako, ila unachotakiwa kutambua, wewe ni zawadi ya maisha.
Bado maneno yako yananifunga kwa haya ninayoyawaza.
Kwa hiyo hapa ndo nyumbani, si ndio? Asubuhi nimekuambia urudi shule na mzazi. Mpaka giza linaingia wewe bado uko mitaani. Kwa hiyo umekuwa mtoto wa mitaani, si ndio? Hutaki shule yani. Wewe na elimu yani tofauti, si ndio?
Wewe umelianzisha, mimi nalimaliza.
Unasema?
Mshirika, kila nikijaribu kuingia humu ndani nashindwa.
Hii nyumba inaonekana nzito. Kuna kitu kafanya huyu, hatuwezi kuingia humu ndani. Maana kila ninavyojaribu nashindwa.
Sasa naamini maneno ya Mashaka. Kila nikijitahidi kuingia humu ndani nashindwa. Kila nikijitahidi kuingia humu ndani nashindwa. Sasa mshirika huyu anaanza kutugeuka. Haiwezekani. Inabidi twende nyumbani kesho asubuhi mapema. Inabidi tumfate mkuu, tuongee naye. Haiwezekani kabisa akatugeuka. Twende mshirika.
Sawa mshirika.
Najua unajua nini cha kufanya.
Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na mwenye haki azidi kuwa na haki, na mwenye kutakaswa azidi kutakaswa. Acheni mara moja kufanya hicho mnachotaka kukifanya, na mjitakase, la sivyo gharika itawashukia.
Mimi nashukuru sana kwa kunisaidia, ila ningeomba mniambie nimekuwaje mpaka nimefika hapa.
Sema kweli kakaangu, sisi tulikuta tu njiani kwa umeanguka. Kama Samaria tukaona tumsaidie, maana ni binadamu mwenzetu, tukaona sio vibaya kukuacha pale. Kabla tumsaidie tukuchukue tukulete hapa nyumbani.
Lakini kakaangu, unaweza kutuambia ni kitu gani kilikufanya hadi ukadondoka pale?
Kilichonileta hapa ni swala moja tu la ushirika mwenzetu. Manake amekuwa mtu wa kutukimbia. Kila ninapotupa washirika yeye anawakimbia. Hii ndo zamu yake ya kutoa sadaka. Sasa sijui wewe unalichukuliaje jambo hili.
Mama D anajikuta mjanja mjanja kwamba anaweza kutufanyia anavyotaka wakati vyote ameshakula. Kwangu mimi ni kakifaranga kadogo sana kale, yaani kama mtoto anaanza kutambaa, yaani hata bado kutembea kusimama vizuri kwenye bado miguu tete tete. Sasa mimi nikwambie tu ukweli kwamba kuna wakati mwache mtoto arukeruke tu, mwache endeshe gari lake. Kwanza sasa hivi mafuta yamepanda bei, mafuta yamepanda bei. Sawa, mimi najua hana uwezo wa kununua mafuta zaidi, atakwenda kwenda tu, atakwenda kwenda, tufika sehemu gari litamwachia mafuta.
Kwa hiyo hapa ndo nyumbani, si ndio? Asubuhi nimekuambia urudi shule na mzazi. Mpaka giza linaingia wewe bado uko mitaani. Kwa hiyo umekuwa mtoto wa mitaani, si ndio? Hutaki shule yani. Wewe na elimu yani tofauti, si ndio?
Wewe umelianzisha, mimi nalimaliza.
Unasema? Nilikuwa najisikia vibaya tangu natoka nyumbani. Kuna sehemu nilikuwa naelekea. Nikaona ngoja niende mapema niwahi kurudi. Kumbe haikuwa hivyo. Nikajikuta tu nimedondoka pale. Ila sijui ni kitu gani kilichonikuta, ila nakumbuka nilikuwa najisikia vibaya. Ila kwa sasa niko vizuri na ninaweza kuendelea tu na majukumu yangu mengine.
Alafu tuone sasa gari kimesha mafuta atafanya nini, sababu sheri tumepandisha bei. Na waambie washirika wengine kwamba wasiwe wasiwasi, jambo hili mimi nalifanyia kazi, yani mlishikilia kweli kweli, nimelivaa nje njuga. Kama wewe umeshindwa nikuja kunipa taarifa, maana yake kwamba nina uwezo wa kufanya chochote kile juu ya Mama D. Kwa sasa hivi ngoja tumwache kwanza, tuone mbio zake zinafika wapi. Si umenielewa vizuri? Wewe mwache tu aendelee kuruka ruka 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 ruka, ajifanye mjanja, lakini mwisho wa siku tutamra yeye.
Mimi nilikuwa naomba niwaage nikaendelee na majukumu yangu mengine, ila wema wenu utaendelea kuishi kwenye kumbukumbu ya kichwa changu.
Sawa kaka, tumekuelewa, lakini siku nyingine utakuwa uwe makini sana. Unapotoka nyumbani ukajiona afya yako haiko sawa, inabidi kwanza usubiri, maana dunia imebadilika. Tumekuokota sisi Wasamaria wema. Kama angepita watu wengine na angekudhuru au kufanya kitu chochote kibaya, utakuwa makini sana unapotoka nyumbani. Kama uko vizuri kiafya, basi usubiri. Pia jisikie karibu nyumbani, jisikie tuko nyumbani karibu.
Asanteni sana. Asanteni sana dada zangu. Hakika nyinyi ni watu wema ambao sijawahi kukutana nao tangu nimezaliwa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.